Shukuru Mungu kwamba amenipa nafasi ya kufika hapa mara ya kwanza. Najiona mwenye upendeleo niliyependelewa. Kama alivyosema mtumishi wa Mungu Pastor na Bishop, kweli nimetokea Zambia, tumemaliza Jumapili. Tulikuwa na mke wangu tumekaa huko wiki, tukamaliza Jumapili, Jumatatu tukarudi, Jumanne nikaanza safari ya kuja huku. Nimelala Dodoma, nimelala Arusha, leo niko hapa. Kwa hiyo tumedrive ni siku tatu kufika hapa. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu ya safari hiyo ndefu na kukaa Zambia. Mama akasema nipumzike kidogo na watoto. Kwa lakini ametamani sana siku moja tufike wote hapa. Amen. Jina langu nafikiri limetangulia kabla ya mimi kwamba anayekuja ni Pastor Daniel Mgogo. Kwa hiyo ndio yeye. Na unajua kwenye mitandao naonekana inawezekana tofauti. Jana nilikuwa napata chakula mahali, mwenye hoteli akasema, we ni kama unafanana na mhubiri mmoja hivi, lakini wewe ni kijana zaidi, ila yeye ni mzee. Kwa kila mmoja namna, nawaambianga watu siku zote, muonekano wangu unaonekana kulingana na simu unayotumia. Ukiwa na kasimu ka bei kubwa unaniona kiria. Ukiwa na kasimu ka bei ndogo utaniona kama sieleweki hivi. Muulize jirani yako, simu yako ni ya elfu ngapi? Kama natumia simu ya 100,000 ndio mimi kabisa. Lakini kama natumia simu ya 5,000 lazima taona niko tofauti kabisa. Lakini mimi ndio Mgogo, natoka TZ. Amen. Na tutakuwa wote kama alivyosema pastor, na kwa neema ya Mungu mpaka Jumapili. Niwashukuru sana wamama kwa kuandaa semina hii. Na hii semina itakuwa na vitu vingi kwa wakati mmoja, kwa sababu hatuna muda. Siku nne sio nyingi kwa mafundisho ya familia. Familia ili muweze kuelewa, labda tukae mwezi hapo. Lakini sasa kwa siku nne manake tutachanganya, tutakuwa na mafundisho na mahubiri. Kwa lugha rahisi tutakula pilau ambayo kila kitu kitakuwa humo ndani. Kuna sehemu mtahubiri, kuna sehemu mtafundisha, kuna sehemu mtakemea, kuna sehemu mtashauri. Kwa hiyo vyote utakutana navyo. Amen. Na wamama wametuandalia tu, lakini hii dozi inahusu kila kiumbe chenye akili timamu. Yaani kama una akili timamu, haya mafundisho yanakuhusu. Haleluya. Na kama unaishi na watu, haya mafundisho yanakuhusu. Mungu amenipa neema ya kufundisha mambo ya familia. Amen. Na ndio maana huu mstari ambao wamama wameuchagua, huu mstari ndani yake una mtego, na mimi natakiwa niutegue, kwa sababu huu mstari umekaa kimtego zaidi. Anasema ajipatiaye mwanamke apata nini? Kitu chema. Ajipatiaye mwanamke apata kitu chema. Lakini mkumbuke aliyekuwa anaandika sio mwanamke. Amen. Aliyeandika ni mwanaume. Alikuwa anajitetea. Kwa hiyo lazima tueleze ukweli, Tusikae kwenye kujitetea kwa huyu jamaa. Wanaume wana maneno mengi kwenye Biblia ambayo sio Mungu alisema, ni wanaume walikuwa wanajihami. Ndio maana kuna mwandishi mmoja anasema mwanamke mwema anaamka asubuhi kutafuta watoto chakula, mwanamke mwema. Huyu ni mwanaume anatetea usingizi wake. Yaani anataka anayepaswa aamuke mapema ni nani? Kwa sababu na haya maneno aliyesema sio Mungu, msimsingizie. Ndio maana zinaitwa hekima za Sulemani. Sulemani alikuwa kiumbe tu, mwanaume kama sisi. Kwa kuna vitu vingine lazima tuvifafanue kwenye uhalisia. Kwa sababu anaposema mwanamke mwema huamka asubuhi na mapema, kwani mwanaume akiamka asubuhi na mapema kuna tatizo gani? Kwani anayepaswa kutafutia chakula watoto wake ni mwanamke peke yake? Kwani wakati Mungu anatoa adhabu zile mbili, alisema mwanamke atazaa kwa uchungu na mwanaume atatafuta riziki kwa shida, michongoma na miiba itamwandama. Sasa hapa mwanamke anamwaisha, mwanaume anamwaisha mwanamke ndio akachome michongoma, alafu yeye alale. Sasa mwanamke apambane na vitu viwili, apambane na kuzaa kwa uchungu, apambane na kutafuta riziki, alafu huyu akae akiwa anakula tu. Unakuwa mwanaume wa aina gani ambaye kazi yako ni kula alafu anayepambana ni mwanamke? Ni aibu. Ndio maana nawaambiaga wanaume, yaani ukikuta unalishwa na mke wako ndiye anayechakalika. Ni vile ni mara ya kwanza kuja hapa, nisiye nikaharibu mialiko ya miaka mingine. Lakini nilichotaka kusema, yaani ukiona mwanaume unalishwa, unatafutiwa kila kitu na mke wako, yaani kama hapo nyumbani mmefuga paka, mmefuga nguruwe, mmefuga mbuzi, mmefuga ng'ombe, alafu na wewe, yani wale ng'ombe hawatafutagi riziki, ni wewe unawatafutia. Paka hawezi kwenda kukata kilo nyama bucha au fanya nini, unamtafutia. Mbuzi lazima ukatie majani na nini. Sasa kama mifugo inamtegemea mwenye mifugo kulishwa, na we mwanaume unamtegemea mke wako akulishe. Kwa hiyo kama mko na paka pale, wewe ni paka wa pili, wewe ni nguruwe wa tatu. Yaani ni mifugo iliyoko hapo. Sasa hayo ndio maneno ya kusema sasa. Kwa hiyo inabidi haya nisiseme. Lakini nilichotaka kusema kwamba tunapaswa wiki hii tuichambue Biblia kwenye uhalisia. Kwa sababu unaposema apata kitu chema, alafu na ukisoma kitabu cha Mwanzo mlango ule wa pili mstari ule wa 18, tunaita mstari wa taifa kwa sababu ndio kila mchungaji akifunga ndoa anasoma huo mstari, kwamba huyu si vema awe peke yake, maanake apate kitu chema. Lakini ameenda kule ameweka sentensi ya mtego, anasema nitakutafutia mtu ambaye utafanana naye. Amen. Kijana mmoja aliniambia, "Pastor, naomba uniombee." Nikasema eh? Akasema nataka Mungu anipe binti aliyetulia. Yaani anataka kitu chema. Uniombee nipate mke ambaye hana shida kabisa. Nikamwambia hao wasio na shida kabisa hajaumba bado. Kwa hiyo usubiri uumbaji mwingine kama utafanyika. Atuumbie viumbe wasio na matatizo kabisa. Ila hawa waliopo wote wana matatizo yao. Chagua aliye nafuu. Ukiona yani unataka ambaye hana shida kabisa, nikasema.
Shauri kachukue fomu uwe padri. Kazi yako iwe kulisha sakramenti na kukaa kwenye kitubio kusubiri madhambi ya watu. Yaani kama utaishi na viumbe hawa na wewe unasema unataka mtu mwema, na Biblia imesema atakupa wa kufanana naye. Maana yake nini? Maana yake uwema ambao tunasema apata kitu chema, maana yake hicho chema kinapaswa kianze na huyo anayepata chema. Yaani yeye awe mwema ili apewe mwema. Huwezi kutafuta kitu chema wakati wewe sio mwema, maana amesema wa kufanana naye. Mwingine aliniambia, unajua mchungaji, sina amani. Nikasema huna amani kwa sababu gani? Yaani mimi nilipokuwa naoa mwanamke nilijua nitamkuta hivi, nikamkuta tofauti. Kwa hiyo mimi kwa kweli sina amani naye. Nikamuuliza, na wewe alikukutaje? Nikamuuliza, wewe alikukuta kwenye karatasi? Yeye ndo alikuwa anafungua box. Ah, unajua sisi wanaume hamna shida. Yaani wewe uwe kiruka njia, wewe uwe asiyetulia, wewe uwe mharibifu, alafu upate wewe wa kumoa asiyeharibiwa, na wale uliowaharibu wewe wakaolewe na nani? Yaani wewe unaenda kwenye kitanda wanachouza maembe, unasema nataka nichague maembe mazuri, unang'ata, unaacha, ili halijaiva vizuri, unang'ata, unaacha, unasema ili chungu, unang'ata, unaacha. Anakwambia muuzaji, kuna lingine, kuna mtu aling'ata ni tamu, ila sema hakuwa na hela. Sasa mimi sichukuagi yaliyong'atwa. Na wewe hayo uliyong'ata unamwachia nani wewe haya? Naongea na watu wazima. Amen. Kwa hiyo kama anayejipatia kitu chema anapaswa na wewe na yeye awe mwema. Nilikuwa nafundisha juzi semina ya wamama. Nafikiri hapa tutakuwa na semina ya wamama siku fulani. Sijui kama programu ipo ya kukutana na wamama peke yao. Naeleza changamoto 8 anazopambana nazo mwanamke. Changamoto ngapi? 8. Tukisema changamoto mnaelewa? Challenges za mwanamke. Lakini moja ya changamoto mbaya ambayo mwanamke anakutana nayo ni kule kuwa mwanamke. Kuwa mwanamke ni changamoto tayari. Kwa sababu gani? Dunia imewaseti wanawake wamekaa. Unajua mwanamke ni kama mkimbizi, hana kwao. Hebu niambie, mwanamke kwao ni wapi? Kwa sababu akizaliwa pale nyumbani anakutana na sentensi ngumu kila siku, kuwa uende kwako. Kwa hiyo mwanamke analelewa pale nyumbani, anajua hapa sio. Jifunze kupika ili ukifika kwako ukajue kupika. Jifunze kufua maana utaenda kwako. Jifunze nini, utaenda kwako. Kwa hiyo anakuwa pale, asubuhi utaenda kwako, jioni utaenda kwako, yaani akiamka utaenda kwako. Maana yake wanamwambia hapa sio kwako. Alafu mitoko ya kiume ndio inaonekana pale ndio kwake. Kwa hiyo mwanamke anakuwa anajua hapa nyumbani sio kwetu, nina kwangu. Anaolewa, wanamwambia tunakupeleka kwako. Ndio maana kuna Kiingereza wanasema kuna siku ya kumsend off. Send off. Yaani kwamba utaenda. Na ukilitafakari neno send off, kwa nini waliweka off? Maana ukienda umeenda. Sasa mama anafurahi, anasema sasa naenda kwangu. Anapokelewa na mwanaume kwamba nimefika kwangu. Akifika kwa mwanaume anakutana na sentensi nyingine inamwambia usipokaa vizuri hapa utarudishwa kwenu. Sasa najiuliza, nyumbani waliniambia utaenda kwako, nimefika ambako nilifikiri ndio kwangu, na yeye ananiambia usipofanya vizuri utarudishwa kwenu. Kwa hiyo anajikuta kumbe hata hapa nilipofika na kwenyewe sio wa mama.
Wapi? Subirini tu Yesu aje awachukue awapeleke kwenu kabisa. Kwa sababu duniani mmekaa kama hamna kwenu. Hata ukitoka kwa mume wako unaenda kusalimia nyumbani, utasikia umekuja, utarudi lini? Yaani wanasema wewe ni mtu wa watu, hatuwezi kukaa na wewe hapa, urudi kwako. Kwa hiyo akienda kwake mwanaume naye anasema, hujakaa muda mrefu kwenu. Sasa mwisho najiuliza, mimi kwangu ni wapi sasa ambako nitatulia? Ndio maana wakati wote mama nyumbani anajiona kama mgeni, anajiona kama siko hayuko kwao. Ndio maana angalia akili za wamama wengi, uwezo wa kuweka vitu vingi pale nyumbani hana confidence. Kwa sababu anaweza kuolewa na kijana, hawana nyumba, wamerent house, wamepanga, wanachanga changa changa changa, hela inapatikana, wananunua kaploti. Wanajichanga changa changa, wananunua matofali, wanajenga nyumba. Wanachanga changa, wanaezeka. Wanachanga changa, wanafanya finishing. Wanachanga changa, kila kitu kimekamilika, wanahamia. Lakini bado pima mentality ya mwanamke haimwambii hapo ni kwake. Bado inasema nyumba ya mume wangu. Wakati walinunua wote plot, wakajenga wote, na mwanaume anamwambia ukileta chokochoko humu ndani na kutimua. Sasa unajiuliza, unanitimua kwenye nyumba nimenunua kiwanja na wewe, tumejenga wote, nimekomaa, nimebeba matofali mpaka kichwa kikawa kama kiwanja cha mazoezi. Alafu leo unaniambia nikifanya chokochoko unanitimua. Ndio maana wakati wote wa mama watoto wakichafua, hey, atawakuta baba yenu nyumba yake. Yaani watoto wake mnawasha TV ya baba yenu bila ruhusa, atawakuta. Yaani mama anakuwa kama mgeni, yuko pale nyumbani kama sio kwao, hana amani. Msione wamama hawa wamekaa hapa kwa upole. Kuna wamama tungewapeleka laboratory, maabara, tupime mioyo yao, inavuja damu. Inavuja damu kwa sababu wanaumizwa, alafu hawana kwa kwenda. Hawana kwa kwenda. Wakienda hata vyombo vya kisheria wanawakuta wanaume yuko humo inayotesa wake zao, alafu unapeleka ajenda yako hapo kwamba mume wangu nini? Mume wangu ananiza, wamama na nyinyi mnasumbua. Hata mimi ninaye mmoja kule tabu tupu. Mwisho wamama wamekosa. Na mimi nashukuru wamama mliandaa hii semina, na muombee wa baba walioko humu wasiondoke, wahudhurie semina hii mpaka Jumapili, niwashughulikie, wakae sawa sawa. Kwa sababu kuna wamama mko hapa, huwezi kuongea na mume wako alivyo mbabe, huwezi kujitetea chochote alivyo mbabe. Nimekuja mbabe mwenzake sasa, nimekuja mwanaume mwenzake ambaye hanifanyi kitu. Na nikisimama hapa, wanaume mtulie, mtulie, mwanaume mwenzenu nimesimama, tunyoshane. Hawa viumbe wameteseka. Ndio, na ukiona haya nayo yasema, wewe kwako hayana shida, tulia. Yuko mwanaume anashughulika naye. Wewe ambao unamthamini mke wako, wewe itikia tu amen, amen. Lakini kama na wewe ni miongoni mwa wake ambao wanateseka wa kwako, wiki hii vumilia uwepo. Wamama na nyie mkajibebishe, mwabembeleze waume zenu. Ikiwezekana mlipie nauli hii, mkodishie tukutuku, tumia gharama yoyote, kichwa hicho kiletwe hapa ili na wewe angalau kikinyoshwa upate amani. Kuna wamama hamna cha kusema, mtafanyaje? Hata hivi naongea unasema mchungaji, umejuaje? Umejuaje ninavyoteseka na huyu baba? Na asilimia kubwa ya wanaume watesaji wanajua kuzalisha haraka haraka. Mtoto wa kwanza, wa pili, mtoto tunafanana fanana hapo. Yaani huwezi kujua ka kwanza ni kapi, ka pili. Ukitaka kujua ka kwanza unahesabu meno. Amekuzalisha zalisha. Na anajua vitoto kizaa vingi vingi, huwezi kuondoka kwake. Utaondoka hicho kijiji unamwachia nani? Unamwachia nani hicho kijiji? Inabidi uvumilie kukaa hapo.
Wanashikwa masikio, yani baba yenu anitese na nyie mnanitesa. Sasa watoto wanajiuliza mateso ya baba yamehamiaje kwetu? Kwa katoto kanapigwa kwa makofi ya baba, yani kanapigwa kwa niaba ya baba kwa sababu baba hawezi kumparamia. Wanaume, wanaume mko hapa? Mnaendeleaje huko nyumbani? Mko salama? Wana enjoy? Kwa mama una enjoy? Amekataa. Amen. Kwa hiyo tunapoandaa semina hizi, naomba muwe mnaelewa. Ninapofundisha mambo ya familia, naomba muwe mnaelewa. Leo naweka utangulizi ili mjue kwa nini tuko na semina hii. Kwa nini wamama waliona wakaorganize pamoja na viongozi wa kanisa tuwe na semina kama hizi. Ngoja nikwambie ukweli. Ukristo halisi haupo hapa kanisani. Hapa kanisani mapretender ni wengi, waigizaji. Ndio maana ukimwangalia jirani yako hapo, sura yake tu ilivyokaa, imekaa kama ana hamu Yesu arudi leo. Amekaa kitakatifu, akiimba, akiomba, mpaka unasema mtu si huyu. Lakini waulize watu wa nyumbani mwake wanavyoteseka naye. Ndio maana wanasema ibada ya kweli inaanzia wapi? Nyumbani. Ndiko kuliko na Ukristo. Na ndio maana impact, yani mguso wa Ukristo haupimwi kwa nyimbo, haupimwi kwa mahubiri kama ninavyohubiri hapa, haupimwi kwa vitu vya kufanya kanisani. Unapimwa namna unavyoishi na watu wa nyumbani mwako. Ndio maana Yoshua akasema mimi na nyumba yangu. Hakusema mimi na kanisa langu. Hakusema mimi na sinagogi wala na hekalu. Akasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia nani? Bwana. Lakini leo tuna mapretender wengi kanisani, ukimuona mpaka unasema hii. Ndio maana mama mmoja alipiga kelele kanisani, mume wake alipangwa na mchungaji kuhubiri, akasimama mbele. Mke akasema anafanya nini huyu hapa? Akasema hii, ukistaajabu ya Musa utayaona ya mume wangu. Na yeye leo akasema mchungaji amekosa watu kabisa, mpaka unamsimamisha Boko Haram huyo ahubirie watu. Ndio maana wakati mwingine niliwaambia wachungaji, mnapompanga mtu usizungumze na huyo mtu ofisini peke yake, ita na mke wake. Muulize, mama, tunataka tumpe mume wako kahubiri, unasemaje? Huenda mama akakwambia ukweli, mchungaji, kama umechoka tukaimbe nyimbo na mapambio, tutoe sadaka, tuende zetu nyumbani, kuliko kutuwekea ibilisi huyu. Mama alipiga kelele. Yaani baba amesimama pale anafundisha tupendane, tupendane, wakati nyumbani mama anakula makofi. Kuna wanaume wanapiga wake zao na tuko nao kanisani. Na mama bahati nzuri wanatumafuta twao, tunafuta yale makofi. Yaani anakuja hapa, wakati nyumbani amechezea vitasa. Kuna wamama wanaambiwa maneno mazito lakini hawana kwa kwenda. Na kanisa la kusali ndio hili. Na kuna wengine hawaji kanisani sio kwamba wampendi Mungu. Kila kimuona mume wake anasikia kichefuchefu. Kwamba nikasali na huyu. Hey, bora nisali kwenye sebule tu. Amen. Ndio maana tunafundisha mambo ya familia. Tunatamani Ukristo tunaouabudu uanzie wapi? Nyumbani. Yaani tuwe na Wakristo wa kweli kutokea nyumbani. Kwa sababu kama nyumbani kanisa limekufa, unategemea huyo mtu akifika hapa kanisani ndo atakuwa hai. Ndio maana niliona kituko kingine ambacho nimekutana nacho kwa mara ya kwanza. Wamesema wimbo wa sadaka, alafu watu wanapita kama vile anaweka kikao, anakuwa mwenyekiti mwenyewe, katibu mwenyewe, mleta ajenda mwenyewe. Nitoe nisitoe, nitoe nisitoe.
Jibu toa. Anainuka mmoja, hakuja. Wengine vikao vinaendelea, nitoe nisitoe. Mwingine nitoa, anainuka mwingine anatoa, nitoe nisitoe. Kuna wengine wengi wameambiwa usitoe. Muulize jirani yako, ulipita mbele kutoa sadaka? Muulize jirani yako, ulipita mbele kutoa sadaka? Wangapi wanafurahia semina hii? Sasa unanyosha mikono juu, unategemea mimi nitalala kwenye mtaro? Au unafikiri mimi nimekuja hapa toka nimefika mpaka Jumapili sili nifunge Nairobi, kuku zimekaa kwenye vibox nafungaje? Sasa kama nitakula sadaka ya nani? Na hutoi? Au unafikiri Yesu alinipa chumba cha wahubiri pale hotelini kwamba wahubiri wakifika lala chumba cha Yesu? Au unafikiri nimeendesha gari limejazwa Roho Mtakatifu, halijajazwa petroli? Au unafikiri kuna kituo cha wauza mafuta za haleluya, mimi ndio Pastor Mgogo, weka mafuta. Akapeleka haleluya madhabahuni, hapa ni hela. Amen. Zamani inawezekana hamjazoea mahubiri haya, mwambie jirani yako huyu ndio Pastor Daniel Mgogo. Na bahati nzuri sikuandika barua kwamba naomba nije kuhubiri, mmenichokoza wenyewe. Na bahati nzuri hata pastor kuniambia cha kuhubiri, mtu mzima hapangiwi pa kulala. Akiamua kulala kwenye kochi mwache tu, ni nyumbani kwake. Uliniambia cha kuhubiri, si ulisema niwe huru? Ndio niko huru sasa. Ara hapa anahubiri moyoni, anaomba, ananiumizia Wakristo. Anasema Mungu amsaidie atumie hekima kidogo kwa mahubiri haya, wengine kesho mtawakosa. Najua pastor, mikutano yangu mimi huwa haiongezekagi, inapungua. Yaani nikianza kurusha mawe kuna watu kesho hutawaona hapa. Lakini uzuri wataondoka na mshale. Na mshale ukitua hautoki kwenye kichwa. Kuna mahubiri yanafutikaga, ya Mgogo hayafutiki. Yaani ukiondoka nayo hapo umeondoka nayo. Yataenda kukutafakarisha wewe. Unajua kwa sababu gani? Ni ukweli ambao huwezi kuupinga. Unapingaje sasa? Kwa mfano leo hujatoa sadaka, unafikiri huo ukweli utaupingaje sasa? Kwamba ni kweli yeye ni mgeni, tunatakiwa tumtunze, alale hoteli, atalala kwa hela za nani? Sijatoa. Atakiwa kula, nani atalipia chakula? Atakiwa kurudi nyumbani, ataweka nini kwenye gari? Ukweli huo unaweza ukaupinga? Angalia jirani yako, amebadilika rangi. Wangapi wanasema pamoja na hiyo kesho nitakuwepo? Wangapi watakuwepo kesho? Yaani pamoja na mawe haya utakuwepo kesho? Au unapunga mkono kuniambia bye bye? Ikiwa wengine wameanza kutunga sababu ya kumwambia mchungaji zamani, mwingine atatunga kifo, atatunga kufiwa, atatunga kuumwa, atatunga safari, anakwepa mawe. Uvumilie mpaka Jumapili. Amen. Kwa hiyo tunapofundisha mambo ya familia, tunataka Ukristo wa kweli uanzie wapi? Nyumbani. Kwa sababu leo mama, tukiwa na wewe hapa unaabudu, unaimba, tunakuhesabia Mkristo, kumbe mwanaume mwenzetu anateseka huko nyumbani. Itasaidia nini sasa? Maana kuna wamama nao majanga ni tuvuvuzela, yani vuvuzela, mwanaume hana kwa kwenda. Usiwaone wanaume wamekaa hapo wamenyamaza, lakini kuna wanaume mateso wanayoyapata nyumbani hayaelezeki. Ni vile kwenye kikao cha wanaume tulisema usimseme vibaya mke wako. Kwa hiyo mwanaume amekaa tu nyumbani, mnaenda salama salama, lakini kumbe hakuna cha usalama. Mwanaume anatamani atimue, lakini sasa tafanyaje tena? Mkristo atimua Mungu.
Navumilia. Kuna mama wakorofi. Msione wa mama hapa wamekaa hivi. Urakoze. Ni urakoze kanisani. Urakoze chani. Lakini kule nyumbani mwanaume anateseka. Msione hao wanaume wengine wanateseka kweli. Hata hivi nimeanza kugusa wanawake kule wananiombea. Hapo hapo mchungaji kanyagia. Ninyoshee kama makangu, yani nikajini mtu kasumbufu ako kanyosha. Kuna wanaume wanateseka. Na kwa sababu hiyo niliwahi kusema mwanaume uwezi. Ndio maana kuna watu hata wakija kwa mchungaji kuomba maombi hawezi kufafanua. Pastor, utuombee. Niwaombee nini? Familia kwa ujumla. Familia kwa ujumla. Familia kwa ujumla. Pamoja na mke wangu. Hiyo ndio shika, ndio pointi iliyomleta. Kwa sababu unajielezaje sasa kwamba mke wangu ananinyanyasa, mke wangu ananitesa? Mwanaume unajielezaje? Inabidi ukauke tu. Unakauka tu. Kana kwamba kuna usalama, lakini kumbe kama mama kamekuweka kwenye unashindwa kupumua. Kuna tumama ni tabu, yani ukipata pesa mshahara kanajua mpaka tarehe ya kutoka mshahara. Na usimwambie mhasibu alisafiri. Hey, utatoa mahesabu. Utafute kwa kulala. Hela. Wamesema kesho wewe hela. Kuna tumama hata hakataki kusikia eti unamwambia sina hela. Una. Unajua mama wengi kasoro hao walioko hapa. Wamama wengi wanaamini mwanaume haishiwagi hela. Hivi mna habari nyewe wanaume? Mna habari kwamba mke wako haamini kwamba kuna kipindi unaishiwa hela? Akikuomba hela ukisema sina, sasa si wako wengine wanaopewa. Anaamini wewe zipo wakati wote. Jamani. Hivi mnafikiri wanaume tunakuwa na hela wakati wote? Kuna wakati ni vile tulikubaliana kwenye kikao, mwanaume usikiri kutokuwa na kitu. Ndio maana ukisema anataka ya mboga, ni mboga gani? Nyama. Nyama kila siku. Leo tule majani. Majani, majani leo, nyama tutakula wakati mwingine. Majani. Kumbe huku pesa iliyoko ni 500. Ambayo itatosha mboga za majani, vitunguu na nyanya. Sasa unasema nyama, nyama mimi nitatoa wapi 1000 sina. Kwa siwezi kuambia sina, nakwambia mboga ni nzuri, vitamini C. Hiyo nzuri inasaidia vitamini C kuongeza vitamini ili kupambana na corona. Ndio, ipike. Kumbe moyoni najua sina hela. Na kikwambia sina na wewe unakataa. Ndio maana kuna wakati unasema kuna nguo imetoka aina gani? Wanauza shilingi ngapi? 3000. Nguo gani hiyo? Sipendi magunia magauni mengi ni ya kidunia. Sio kidunia, hela sina. Sasa nafanyaje huko? Unakuta kesho kutwa nimepata hela, anasema anyway, nimeona nikununulie tu kwa kuwa unapenda. Hela imepatikana. Ndio maana mwanaume ukiona na kishika kigugumizi, badilisha mada. Usiendelee na ile. Mwanaume hawezi kukiri udhaifu. Badilisha mada. Ndio maana hata kama mwanaume amekukosea, ukamwambia mume wangu umekosea 1 2 3. Ukiona anajikuna, ndio toba. Kwani anajikuna amewashwa saa ngapi? Ndio toba. Ukisikia ukiona unasema, oh, okay. Badilisha mada, muulize utaoga maji moto au baridi. Achana na ajenda hiyo. Hiyo tayari na hatarudia. Unasema na utubu, useme. Unamfahamu mwanaume wewe? Kama liruka mbele ya Mungu mwenyewe, itakuwa mbele yako wewe. Mungu mwenyewe anamwambia umekula, anasema nani? Mimi. Sema Mungu wetu tusitaniane. Na wewe ulichangia Mungu, ulichangia mimi kula. Nilichangia ndio. Nilipokuwa peke yangu mimi niko nakula. Niwe mwenyewe ukasema si vema awe peke yake. Niliandika barua ya kusema mimi nimechoka kukaa peke yangu. Niwe mwenyewe tu kaleta huyu uliyemleta ndio kaleta matatizo. Sasa kama hata mbele ya Mungu tu kwenyewe toba ilikuwa ya shida, ndio atubu kwako. Ndio maana mwanaume akikiri na kusema mke wangu nisamehe, katoe sadaka. Katoe sadaka, muujiza unatokea. Haleluya. Yaani ukiona mume wako amepiga magoti anasema nisamehe, piga simu kwa mchungaji, sema pastor, kuna muujiza hapa. Kiumbe kimeomba Hivi ujue ndio toba. Toba za wanaume hazijawahi kunyoka, zina kona kona. Wewe mwenyewe inyoshage kwenye mawazo kwamba amegundua makosa yake. Amen. Je, kuna baba anamchapa mtoto afu kosa sio la kwake. Si unajuaga kuna dhambi ambazo ziko Afrika peke yake, Ulaya haziko. Ni dhambi za Afrika kwa sababu zinaendana na umaskini. Umewahi kumwona mtoto akila viazi haina shida, mihogo haina shida, ale wali kuku, mwizi. Nani alikupa wali kuku? Nilikuta mwizi, unadokoa. Mungu anajiuliza, hii dhambi nilileta sana pia watoto kula vyakula, alafu wakageuka kuwa wezi. Umaskini tu. Amen. Sasa unakachapa katoto kalikula nyama bila taarifa. Unafikiri ni kenyewe. Piga piga. Baadaye wanakuja kukuambia kuna mbwa aliingia humo, mwe mnafunga mlango. Unagundua nilimchapa mtoto, kumbe sio mtoto, ni mbwa alikula nyama. Unamwombaje msamaha mtoto? Kwamba zamani nikupiga kwa bahati mbaya. Ndio unakuta anatafuta kona ya toba. Unasikia anamwambia mke, mtoto wangu, unaona ukorofi wako wa siku nyingi ndio umekufanya nimekuchapa wakati sio wewe. Hiyo ndio toba sasa. Simwambie tu mtoto wangu nisamee. Uroho wangu wa nyama nilifikiri ndio uliyekula. Nisamee. Toba. Shida tu wanaume. Ndio maana nawaambia wanaume, ili tujue wokovu umekuponda ponda, wokovu umekutengeneza, wokovu umekuweka sawa, ni pale unapofikia hatua ukikosea unaomba msamaha. Hicho ni kipimo. Yaani ukiona unakomaa hata kwenye makosa hutaki kuomba msamaha, Ukristo bado haujafanya kazi yake. Amen. Ndio maana tunapofundisha mambo ya familia, tunatamani watu kuishi ndani ya familia na mwenzako, uenjoy na yeye enjoy. Ngoja niwaambie ukweli, hakuna mtu Mungu alimleta duniani awe mtesaji wa wengine. Mungu alituleta uwe furaha ya wengine. Yaani wengine wafurahie uwepo wako, sio mateso. Nilikuwa nafundisha somo moja huko Zambia. Nafundisha kwamba wokovu kazi inayofanya ni kurudisha utu katika maisha ya mtu. Utu ambao ndani ya utu, yaani binadamu, ndani yake kuna upendo, kuna kujali, kuna kuheshimu, kuna huruma, kuna vyote viko kwenye package ya utu. Na shetani ili akufanye chombo chake cha kutesa watu, anaondoa utu. Akiondoa utu ndani yako, unabaki kama ni mnyama fulani hivi ambalo halijali. Ndio maana unaweza ukafiatua maneno ya kumuumiza mwenzako bila kujali hili neno linasikikaje kwenye masikio yake. Unaliachia, alafu unajisifia, unasema nimemwambia, nimemwambia, nimempa kipande chake. Hujali na moyo wa mwenzako kwamba najisikiaje, na mpaka umefikia level ya kutokujali, utu ndani yako umeondoka. Ndio maana haya mafundisho tunafundisha ili ndani yako uwemo utu, yaani uwe binadamu aliyekusudiwa na Mungu akae na wenzake. Kwa sababu ukiniambia mchungaji, tufundishe tu habari za kwenda mbinguni, mbinguni kwenyewe mimi nikikuangalia huna hamu. Una hamu ya kuondoka saa hizi? Hello? Una hamu ya kwenda saa hizi? Yaani tukuombee usiku wa leo usipite. Wakati anasema mchungaji, mimi natamani kwenda kwa baba. Yaani natamani hata usiku wa leo niende. Unga mkono. Muulize jirani yako, kumbe huna hamu. Unatupigia tu makelele ya pambio, natamani kwenda mbinguni, wakati huna hamu. Kahoma kakitaka kakuwaishe uko hospitali. Hutaki, huna hamu. Unasema mbinguni natamani, lakini siku ya mwisho. Sio saa hizi. Huna haraka ya kwenda. Na kama huna haraka, maana yake unataka kukaa na sisi, si ndio?
Nilisema tunapokuhubiria habari ya wokovu, tunapokufundisha mafundisho haya, tunapoandaa semina hizi na kugharamia, usiwaze tu kwamba wanataka wanifundishe niwe mtakatifu nikaingie mbinguni. Tumeshagundua huna haraka ya kwenda huko. Kwa hiyo mafundisho haya tunayokufundisha, tunachokitafuta hapa sio wewe uende mbinguni. Mbinguni ni kwa baba yako. Ukienda nenda, ni kwa baba yako. Sasa unatutisha nini? Lakini tuna ajenda nyingine nyuma ya hiyo. Hiyo ya kwenda mbinguni sawa, lakini sisi ajenda inayotuhusu ni kwamba ukiokolewa, ukatengenezwa, ukafundishika, ukawa safi, watakaofaidika ni sisi, kwa sababu utakuwa umetupunguzia mzigo wa kuishi na wewe. Kwa sababu kama maisha yako hayajakaa sawa, watakaoteseka ni sisi. Hivi hujui kwamba kuna wakati unawavuruga wenzako pale kwenye familia, wanalala njaa. Unawavuruga, wanashindwa kulala. Unawavuruga, wanatamani kufa. Sasa ukiokoka ukatengenezwa, si hawa familia yako wanapaswa kuweka sherehe kwamba baba, asante kwa kutubadilishia kiumbe hiki. Kilikuwa kinatunyanyasa, kilikuwa kinatutesa. Ndio maana siku moja nikasema, Biblia inaposema mtu mmoja anapotubu kuna furaha mbinguni, nikasema hawa watu wa mbinguni wanafurahia kitu gani? Kwa sababu hujawahi kuwasumbua. Muulize jirani yako, umewahi kwenda mbinguni wewe? Kuwaimbia? Kutembea na malaika? Umewahi? Tunaoteseka ni sisi. Sisi ndio ulitupa tabu ya kununua mikufuli mikubwa kuzuia uwizi wako. Sijui kufanya nini kule, usumbufu. Ulitusumbua sisi. Kwa hiyo ukiokoka, wanaopaswa kufurahi zaidi ni sisi. Mbinguni wanatusaidia tu. Walioteseka na wewe ni sisi. Sisi ndio tunapaswa tukuulize, umeokoka kweli? Kabisa. Hasira zimeisha. Maneno mabaya kinywani yameisha. Kisirani hutazira tena. Ndio. Hey, tukukatie keki. Tukatie keki kwamba Mungu tunakushukuru kutupunguzia mzigo wa huyu mtu. Tukate keki tukulishe kwamba tumepona. Kwa sababu mateso walioteseka ni sisi ambao tunaishi na wewe. Mtu mmoja aliniambia, unajua pastor, dini ni mipango ya watu. Ni mipango ya watu ili tukae kwa amani. Akasema sio mipango pia iko sawa. Kama dini imekuja kututengeneza ili tukae kwa amani, ubaya uko wapi sasa? Kwa hiyo wewe unachukia mipango ya kukaa kwa amani? Kwa sababu ndugu zangu, niseme tu ukweli bila kufichana. Kuishi na mtu ambaye maisha yake yako hovyo anatupa mzigo. Hebu niambie, mapasta, unachunga muumini mkorofi. Anayeteseka hapo ni nani? Ni Yesu, ni wewe? Kwa sababu mchungaji ndio unateseka. Unahubiri, akitoka nje ana crash mahubiri yote. Mmemwelewa pale? Mmemwelewa? Hakufafanua vizuri. Hana kipawa cha kuhubiri. Anakuchimbia mashimo. Anapita huko kwa waumini. Unaumwa. Pastor amekuja. Nafikiri hajapata taarifa. Anavyo. Anavyo. Anaangalia wenye hela. Wewe huna hela ndio maana unaumwa, utegemee Yesu. Pastor anakuja kukutana na huyo mtu amejazwa masumu za leo. Hivyo hivyo. Unaendeleaje? Mungu mwema, hata kama dunia imekuacha, Yesu yupo. Unajiuliza, haya maneno yametoka wapi? Kumbe kuna mtu kajaza sumu. Kuna watu wamehama makanisa sio kwa sababu aliwahi kukosana na mchungaji. Sumu za wakorofi walio kanisani. Sasa sijui kwa nini wasumbufu. Yaani wasumbufu kanisani, kuhama hahami, anahamisha wengine. Umewahi kuona watu ambao hawatoi ndio wanaohoji mapato na matumizi. Hatoi sadaka, lakini utasikia mchungaji anakula hela, mchungaji anakula hela. Yaani tunatoa, tunampa mtu. Tunamnufaisha mtu anakula hela. Kwa mlitaka tule mawe. Ndio maana mimi mnanikorofisha. Mnanifanya mimi niongee huko. Kama wachungaji wanakula hela, hivi kwa akili yako yote Tumbukize kule. Ulifikiri hizi hela zinatumwa kwenda mbinguni? Muulize jirani yako, mama, toa ujinga kichwani wewe. Hela haziendi mbinguni. Zinatumiwa duniani. Na sisi ni sehemu ya meno ya Mungu. Kura. Amen. Unajua shida watu hamtaki kuambia ukweli. Sasa mimi ngoja nikwambie tu kwamba meno ya Mungu ni pamoja na Mgogo. Ni meno yake. Na meno mengine ya Mungu ni pamoja na wewe. Wewe ni meno ya Mungu na kula sadaka. Tena wewe ndio umezidi, sio tu kula, unakalia. Muulize jirani yako, hiyo si tumetoka nayo nyumbani. Muulize jirani yako, na niangalia mimi, muulize jirani yako, hiyo siti umetoka nayo nyumbani? Muulize ilinunuliwa nani? Sina sadaka. Kwa hiyo na wewe umekalia sadaka. Tunaposhirikisha meza ya Bwana hapa, unakuja na mvinyo kutoka nyumbani. Unakuja na mikate. Unaikuta wapi? Kanisani. Umeme huu unawaka, mnafikiri nyaya imetoka mbinguni? Anayelipa hizo luku na bili za umeme nini? Si sadaka. Tunakula muziki hapo napigwa nduru nduru mpaka tunacheza. Unafikiri huo muziki hautumii umeme? Hivyo vyombo, kuna mlima gani ambako mchungaji alisema baba shusha vyombo, shusha napokea mtoto wako? Vilinunuliwa nani? Hasa unasema wachungaji wanakula sadaka, wewe unakula nini? Unakalia nini? Unakula muziki wa nini? Umeme ni nini? Wakati mwingine unaweza ukawa na mawazo mafinyu, unafikiri vyombo vyote hivi havilindwi. Vinalindwa, si ndio? Hao walinzi wanaolinda watalipwa mbinguni. Mbinguni ndio kuna njaa. Mtu analia kanisani, unasema anamlilia Yesu, hamna. Anamlilia mtu yuko pale. Yuko hai. Mwae kuona watu wanaenda msibani, anang'ang'ania msiba ya watu tafikiri ndugu hakuzaliwa. Analia. Lakini kinachomuuliza ni kwamba marehemu ameondoka mtu mwema. Nimebaki na Boko Haram. Yaani kama vile Mungu anamwambia Mungu, bwana usingechukua huyu. Unajua kuna watu wanaombea na kifo. Wewe hujui. Kuna watu wanaenda kwa mitume na manabii, sio kwamba na shida nyingine. Ni Mungu amchukue mwenzake. Ndio maana duniani tunapishana. Wale hawajaolewa wanaomba Mungu awape waume. Wale walioolewa wanaomba Mungu achukue wapumzike. Ndio ni shida. Kwa sababu gani? Tunakaa na watu ambao hawakuwa wa ndoto zetu. Tunatamani watu wema wakati sisi sio wema. Kuna watu ambao, ndio maana kwenye semina za ndoa tutafundishana, kila mmoja alikuwa na mtu wa ndoto yake. Yaani kabla hujaolewa ulikuwa umeoa kwenye mawazo. Kabla hujaolewa uliolewa kwenye mawazo. Kabla hujapata watoto ulikuwa na watoto kwenye mawazo. Kila kitu unachokiona kilitokana na ramani. Umewahi kuona mtu amejenga nyumba, mnampongeza, alafu yeye anasema ah, kibanda tu, kibanda tu. Unaweza kibanda, nyumba ina vyumba vingapi? Kwa nini kibanda tu? Ni kwa sababu ramani iliyoko kwenye kichwa chake ilikuwa kubwa. Uchumi umegoma, amejenga hii. Kwa mwisho anaanza kuteseka. Kwa sababu sio iliyoko kwenye. Na ndio maana hata wewe kabla hujaoa ulikuwa na mke kichwani. Nikioa mke atakuwa ananipikia chakula, nikioa atakuwa anafua, nikioa tutakuwa tunatoka out, nikioa. Umeoa sasa. Unaisomaje namba? Mama naye anasema nikiolewa, yani kwa kweli dunia itanikoma nikipata wangu. Umepata? Mnaendeleaje? Mmetoka out mara ngapi? Hata kuongozana mahali. Ukiona wameongozana kuna msiba. Mmoja hafahamu marehemu alikuwa anakaa wapi. Haifurahi hivyo. Umekuona hata watu wakija kanisa, wengine hivi tupo kwenye semina, wengine hata hajui mwenzake yupo. Ukimuuliza mwenzako anasema, ni kama alisema atakuja, kumbe yuko nyuma yake. Unakuja siku ya kanisa, mama anakuja kivyake, baba kivyake, kila mtu kivyake.
Wakati wa kuondoka kivyake kivyake. Na wale ambao wana usafiri kidogo wanakaa, utafikiri wanaenda kuandika statement polisi. Yaani hawasafiri kimahaba. Wanasafiri kama maadui maadui hivi. Mlango tu utalia mbele, na mwingine kuna mbele. Mwingine anaingia mlango huu, mwingine anaingia mlango huu. Shida. Kwa nini? Anakaa na mtu ambaye amegundua sio yule wa ndoto yake. Kaa na mtu katili, mtu ana maneno makali. Unajua kuna mtu anamuongelea mwenzake maneno makali, neno linafanya rotation kichwani mwezi. Amemwangushia maneno mtu anazunguka nao, anaenda mjini, anarudi nao, anapanda matatu, anapanda nao, anashuka nao. Mpaka unampiga honi, unamuuliza wewe, una mawazo gani? Ya dunia, ya dunia. Kumbe kuna mtu kamwangushia maneno nyumbani mazito. Kuna watu wana maneno mazito. Anamwangushia mwenzake maneno, nilikuoa kwa bahati mbaya. Unategemea hilo litafutika mwaka gani? Yaani mtu anamwambia kama kuna mtu alibuki kuoa alichemuka, ni mimi nilichemuka. Unafikiri hilo litafutika lini? Mama anasema nilikataa wanaume wengi wa maana, ndio nikaangukia kwako. Hilo neno litafutikaje kwa kichwa cha mwanaume? Watu wanaangushia maneno makali makali. Ndio maana kusoma kitabu cha Wagalatia mlango wa 6 mstari wa 9 na 10 anasema tena tusichoke katika kutenda nini? Kutenda mema, kwa sababu tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Unafikiri mtu anaweza kuchoka bila kuchoshwa? Kwa nini anasema tusichoke kama wachoshaji hawapo? Kwa nini anasema tusizimie kama hakuna wa kukuzimisha? Wazimishaji ni wengi. Kwa hiyo ndani ya familia, badala ya kuinuana, badala ya kutiana moyo, watu wanazimishana. Watu wanaambiana maneno magumu, shida. Na wengine hivi na hubiri hawakutokea chumbani, amelala sebuleni. Sio kwamba kitanda kina kunguni, kuna kunguni mtu ana miguu miwili. Kitanda kilaliki. Kuna wengine yani ndio wanaungisha mama nani wale wanaopika pika huko. Nyumbani hakuliki. Sio kwamba mke wake hajui kupika, anajua. Lakini maneno yaliyoko mle ndani anakosa hamu ya kula chakula. Mama hana furaha, baba hana furaha. Sasa haya maisha tutaishi namna hii mpaka lini? Na hatuna dunia nyingine, ni hii. Na wakati mwingine hata kubadilisha huyo mwenzako huwezi kubadilisha, ni wako. Ndio maana nawaambia watu mkikosana pataneni haraka, kwa sababu hakuna anayeondoka humo ndani. Mtakuwa mnapishana tu kama mnapishana kama tukutuku. Hasa atakayeteseka ni nani sasa? Si bora umsamehe mkae kwa amani, kuliko unasema hamna, mchungaji naongea tu. Yaani kuna wakati ananikwaza wiki zima. Sasa anayeteseka hapo ni wewe. Unashindwa kula, mwenzio anaagiza soda baridi. Unashindwa kula, mwenzio amekula anatafuta vijiti. Wewe unashindwa kulala, mwenzio anakoroma kama jeneta la kanisa. Uone kama anayeteseka hapo ni wewe sasa. Ndio maana mafundisho haya nataka kufika Jumapili, stress zote zilizo kwenye kichwa chako tutaziondoa. Tutaziondoa kwa sababu nitakufundisha pia kanuni ya kuishi na jirani yako huyo. Nitakuwafundisha kanuni ya kukaa na kiumbe kinaitwa binadamu, ili wasikutese, wasikuue kabla ya wakati. Huna dunia ya kwenda, kwa sababu wanasayansi walikuwa wanajaribu kutafuta sayari nyingine ili watu wakakae, na wao wametukatisha tamaa. Wanasema sayari imepatikana, lakini mpaka ufike kule miaka 300. Sasa wewe chombo kinaenda mpaka miaka 300, utafika ukiwa mifupa au? Maana yake dunia ya kwenda haipo, ni hii. Sasa hii unaishi na mtu anakutesa kila siku, anakuumiza kila siku, hata jambo dogo anaachilia maneno magumu, jambo dogo tu, jambo ambalo angekuuliza in polite way, lakini anakutesa kwa maneno makali. Unajiuliza, hivi ungetumia maneno ya upole kingepungua kitu gani mpaka maneno magumu? Yaani unaanza na kichwa, yaani wewe kichaa kweli. Yaani mpaka uanze na neno kichaa, huwezi kunitolea mafafanuzi tu. Na mimi niko nawaambia, ndio namaliza, najua mmeshachoka tayari. Tayari mmechoka. Ndio maana nilikuwa nawaambia Kristo. Yeah. Hizi ndio familia ngumu kuliko za wapagani. Unajua kwa nini familia za wapagani hazina shida? Mpagani anajua naishi na kivuruge mwenzangu. Wote ni saa 10 kasoro. Kwa hakuna naye anaenani. Ndio maana unaweza ukapita usiku humo, usiku kabisa saa 8. Unakuta mume wa mtu yuko baa anakunywa. Pesa. Mke yuko nyumbani hana shida. Anawaambia watoto kula tukalale. Baba atakuja. Atakuta chakula kwa mezani. Analala mama na koroma. Hana pressure. Mume yuko baa. Anashikwa shikwa. Anashukuriwa chenji. Akirudi saa 9. Fungua. Anamwambia uko wazi. Ndio unarudi cha pombe wangu. Anarudi hapo. Chakula hicho hapo. Siri. Kalale. Wanalala, wanaamka asubuhi, usikii kesi polisi? Usikii kesi wapi? Kama mama kamejiamkia, kana amani, kanapiga deki, kanaimba pambio. Hakana shida. Ni mwanaume ndio linaamka linachukua mswaki. Sasa jana leo mimi ni leo. Wanaishi tu. Ndoa ya Kikristo. Chelewa kurudi nyumbani. Yaani umezoea kila siku saa 12, saa 1, saa 3, rudi saa 6. Alafu tegemee aseme, "Hey, ndio unaingia." Uje na sababu zisizopungua 100 na ushahidi. Ndio maana unaona kuna watu wengine tuko mkanisani wanajaribu kupiga kapicha, anakusanya ushahidi. Ndoa za Kikristo ni ngumu. Ni ngumu. Watu wanaweza kutengana kwa volume ya maneno. Nipeleke maji bafuni. Ehe. Ndio umeamua kunifokea. Ndio umeamua kunikemea. Kwa unanituma mimi kama nani? Kusema tu nipeleke maji bafuni, volume iko juu, imeharibu. Ndoa za Kikristo ni kama mayai, zinahitaji tray. Uiweke kwenye tray, hiyo ndoa ikae hapo. Kuvunjika haraka sana. Watu wameachana mpaka unajiuliza, kwani mmeachana? Huyu ana kiburi, sio na nini? Nieleze kiburi chake. Yaani mambo ni mengi. Wanaanzia mfagio tu. Ndoa za Kikristo wanaanzia vurugu sahani. Katoto kamekula sahani kameiacha hapo, baba anatoka huko. Si unajua mwanaume amekaa mkao wa matatizo. Mwangalie mwanaume yote sura yake, imekaa mkao wa kutafuta shida. Sura zetu zimekaa mkao wa shida shida hivi. Ndio maana mwanaume akiingia ndani, kabla hajatulia, lazima asababishe matatizo kwanza. Anayatafuta. Anaingia hapa anasema, nani ameweka sahani hapa? Nani ameweka sahani hapa? Apate tu matatizo kidogo. Akiona sahani hajapata, anahamia kwenye TV. Mbona mnaweka sauti iko juu utafikiri disco? Mnaweka sauti juu utafikiri ni hapa, eh? Kwani lazima wewe. Alafu akitulia utasikia naomba remote. Yaani tuongeze sauti. Ndio ujue ukiishi na mwanaume, wa mama wa mama ukikaa na mwanaume kutoka Januari mpaka Disemba, celebrate. Weka sherehe. Tafuta kuku mkubwa, nusu rosti, nusu supu. Ule kujishukuru kwamba umeishi na kiumbe ambacho kukaa nacho ni shida. Mnanisikia mama? Wengine mnawaza kutoa kuomba talaka, unaomba kumwacha. Hapana, viumbe hao ndio wako hivyo hivyo, wazoee. Watu wana matatizo yametofautiana rangi. Huyu ya blue, huyu ya kijani. Amen. Sasa wewe unagombana na sahani. Wewe ukiokota ukaiweke inakotakiwa, utakatika mikono. Katoto kamechafuka, mmekaona. Mtoto wa nani huyu? Kwani ukimpeleka bafuni ukamuosha ukambadilisha, hawezi kuwa mtoto wako? Hey, huyu kama harufu sio yenyewe. Kwa hiyo sisi ndio tunakula hiyo harufu. Si ni wako. Ndio maana wako wadogo hapa nikimuuliza mara ya mwisho kuogesha mtoto wako, amesahau. Hata hivi naongea nasema nani? Mimi. Ila kuhesabu watoto watano, mmoja tulizaa mwaka, mwingine mwaka, utafikiri alikuwa leba, mwingine mwaka, Aliwahi kunyonyesha mtoto wangu tumelea. Wamama, mengine mtusamee tu. Kwa sababu vichwa vyetu hata Mungu mwenyewe alituhurumia. Mungu mwenyewe alituonea huruma akasema, si vyema wewe peke yake. Kwa sababu aliona kuna wakati Adamu anashinda njaa, matunda yako hapo. Kuchuma tu utamu. Akasema wewe utakufa njaa. Hujawahi kuona mume wako unga upo, mboga zipo, jiko lina gesi, kiberiti ya kuwashia, mafuta yapo, kila kitu kipo, anakupigia simu. Uko wapi? Unamwambia ndio niko na nini? Yaani huoni kama tunateseka njaa? Yaani kama vile umesafiri na jiko, umesafiri na sufuria, umesafiri na kila kitu. Vyote vipo. Huyo ndio mwanaume ambaye hata kumwambia nishikie mtoto nikusongee ugali. Kwesi. Mweke mgongoni. Wewe mshike kidogo ili na nini na ugali unamsongea yeye. Unahangaika wewe, unampikia chai, umeweka. Anakuambia fungua. Yaani hata kufungua mfuniko hawezi, yuko hapo. Jamani, tuone hii huruma. Wala umefungua anasema mimina. Umemimina hata kijiko kuchota sukari kuweka. Anakuambia viwili. Weka. Wewe ndio kiume mwanaume. Yaani anatamani kusema ninyweshe. Sasa shida moto utamchoma. Kwa hiyo anasema hiyo niachie. Akisha kunywa hahangaiki na kikombe wala chupa, ni kuvuta tu miguu. Oya, wewe tayari. Kama umekaa na mwanaume mwangalie, mwambie ila kuishi na wewe nahitaji neema ya Mungu. Hao ndio viumbe. Yaani hata hivi nahubiri hapa, wanatamani si wanifanyeje. Unatoa siri. Unatoa siri ya kambi. Lakini ndio kweli, mwanaume ni kiumbe cha ajabu sana. Hujawahi kuona akiacha 2000 nyumbani, mawazo yake yote amemaliza kila kitu. Ameacha 2000. Anarudi huko mbwembwe. Umemuuliza za leo. Za kazi. Nikupe maji ya moto. Kutoka yaani chote hicho 2000 ile aliyoiacha. Hivi siku moja wakaweka hiyo 2000 kwenye hotpot. Nasikia njaa hiyo. Unafunua unakutana 2000. Ha, naona ule hela. Huwezi ku appreciate mambo ambayo wanafanya wenzako. Tutaongea kesho. Kwamba kuna watu ambao kwenye familia hawezi ku appreciate ambavyo wenzake wanafanya cha kwake tu. Yeye ndo anaona mimi ndio kichwa cha familia. Hatukatai, lakini kichwa hakina mikono, hakina miguu. Kuna vitu tunategemea kiwiliwili. Appreciate wale vitu wanavyofanya pale nyumbani. Shukuru. Yaani wakati wote unaona kabisa mke wako ni mzigo, hana kazi yoyote, anakula tu. Alafu unahesabu na watoto watano. Ulibeba wewe? Hao watoto tulionao, ulilipa bili ya maziwa? Kama maka watu wakati unakaoa ilikuwa inasoma saa 6. Baada ya kumzalisha watoto asubuhi na jioni, kwisha saa 12 sasa. Mama hata umbo limepotea, akienda kule hajulikani, anakuja huko hajulikani. Lakini waliomaliza ni watoto. Alafu unasema hana kazi. Na watoto wote ni wa mume. Uliwahi kumuona mtoto ambaye ni wa mama? Au huku kwenu umewahi kuona mtoto anaitwa Samuel Agnes, Samuel Sara, Joshua Amina? Uliwahi kuona? Wote wanaitwa kwa majina ya nani? Ya baba. Alibeba mimba, alinyonyesha. Tena mama wengine network zimekatika kabisa, hata kitoto kiumwe. Yeye yupo hapa na koroma. Mama naenda na katoto sebuleni, anarudi nako. Baba na ni mtoto wa moto. Mkande kande. Yeye yupo tu fama. Mama anahangaika na katoto. Mwanaume hana habari. Yupo tu. Alafu anasema mke wangu ni mzigo, yaani hakuna kazi anafanya, ni mama tu wa nyumbani. Wewe unafanya kazi gani? Nashinda dukani kutaja bei. Ndio kazi ngumu kuliko huyu anayefua, anayepika, anaye. Mwanaume mmoja nikamwambia, ili upumzike, badilishaneni basi. Wewe fanya kazi za mama na Yako aende duka akataje bei, na wewe ufike uamka asubuhi upige deki, ufue, upike, katafute mboga, upike, umpelekee chakula anayefanya kazi ngumu ya kutaja bei, ale urudi tena uogeshe watoto. Akasema mtaweza. Wewe si umesema mama na kazi nyumbani hana kazi. Sometimes kiburi kinakufanya uwe kipofu, usione mazuri ya mwenzako. Ukitaka kujua mwanamke ni kitu kiumbe cha maana, aondoke nyumbani. Ndio utakapoona nyumba kama inakuzomea. Ukiingia chumbani kama kuna sema, ukifanya hivi kama yaani ukiangalia masufuria kama sema muone, kama utagundua umuhimu wa mama kuwepo nyumbani. Akiwepo unakuta kanyumba kamepigwa deki, kitanda kimetandikwa, vitoto unavinyenyua tu. Unafikiri wamekaa tu hivyo, kuna mtu amepambana na keki zao. Amevisafisha viko sawa, wewe unakanyenyua tu. Ndio maana nisema wamama hawa tuwaheshimu. Wamama hawa ni maprofesa. Mama yeyote aliye na watoto, wamama mlio na watoto punga mikono. Wamama wote mlio na watoto shikamoo. Kabisa. Mna kazi ngumu ambayo sisi hatuwezi. Hebu sema kweli, kama wanaume tungekuwa na sisi tunazaa, unafikiri tungekuwa na watoto wangapi? Wanaume. Yaani kukaa tu na minyoo inakushinda. Alafu ndio ubebe miezi. Wanaume tungezaa katoto kamoja tu kama maisha magumu, mmoja anatosha. Lakini kwa sababu sisi hatuonji uchungu, nyie ndio mnaubeba, sisi ni kushangilia tu. Niamkaje? Mtoto anacheza. Kuna uwanja hapo wa Kasarani. Yaani mama tumbo lake ndio limekuwa uwanja wa Kasarani. Toto lako linaruka sarakasi, linafanya nini humo ndani? Mama anabadilika mpaka kutembea. Utafikiri gari limepata pancha. Yuko tu anakomana mtoto wako. Anaenda leba, anaongea Kiingereza wakati alisha la saba. Standard 8. Hawezi hata kuongea, lakini anaongea. Ananena kwa lugha bila Roho Mtakatifu. Ili mtoto wako azaliwe. Wewe unaona raha tu. Umempeleka mtoto mama hospitali jifungue, unakaa hapo kwenye benchi kama vile unasubiri mabasi. Ukimwona daktari, oya, vipi? Yaani unauliza kirahisi namna hiyo, unafikiria mke wako ameingia toilet hapo. Wanakuambia, amejifungua mtoto. Ndio maana nawaambia wanaume, ni kweli kuna wakati wa mama wanatukosea. Lakini kuna wakati thaminisha heshima aliyokupa kupitia watoto na makosa yake. Utagundua makosa yake ni madogo kabisa. Utagundua makosa yake yanasameheka. Unajua ukiona thamani ambayo mke wako amekupa pale nyumbani, kuna tukosa twingine ukikunafuta juu kwa juu kabisa. Lakini huoni hiyo thamani. Ndio maana unahesabu hayakufulia nguo, hayafanya. Mwanaume mmoja alifukuza mke eti amechelewa kupika chakula cha mchana. Amekaa naye miaka yote, amempikia mlo mmoja tu. Akasema huna faida, toka. Niachie watoto wangu. Wanaume, si twende tukuhesabu watoto. Lakini habari ya kulea watoto ni kazi ngumu sana. Msione kama rahisi kwa sababu wanafanya wengine. Ni kazi. Ndio maana nawashukuru nyie wazee ambao mnasaidia wake zenu kulea watoto. Kuna wanaume wametelekeza watoto, kazi ya mama. Akafikiri kitu rahisi. Ondoka uniachie watoto. Mama akasema sawa, akakusanya mizigo, kaenda. Tutoto tuko pale tumepangana pangana. Katoto ka mwisho kanasema daddy nini? Tayari. Tayari nini? Huku. Kwenda kukaangalia katoto. Kamekata keki haina utaratibu. Anakachukua katoto kukapeleka kwenye dish. Amebadilika sura. Akasema, katoto kanamwangalia kana baba, unalia nini? Kwa sababu mama alikuwa anakasafisha na sura safi tu. Huyu kabadilika. Sasa unalia nini? Hapana, si unalia. Katoto kanajiuliza naoshwaje na mtu amechukia namna hii? Akakaosha kwa tabu. Kingine kako pale kakaona mdogo wake na enjoy. Mimi sijawahi kuogeshwa na baba. Kaka Sema nini? Na nini? Na sasa unamzuia mtoto chakula kiendelee kukaa tumboni. Wewe si uliona mke wako hafanyi kazi? Uliona kachelewesha kupika kwa sababu hana shughuli ya kufanya. Anakekemea katoto eti kasi nani? Mwisho akajiuliza swali. Hapa ni tukio moja tu. Tutoto tumetoa salio. Je, sijawaogesha, sijawalaza, sijawalisha. Akaitisha tukutuku. Ikaja akakusanya vitoto vyake vyote karundika kwenye tukutuku. Akasema twende tumfukuzie mama yenu. Wanamkimbiza. Wakamkuta mama, mama akashangaa tukutuku inapita mbele. Hakuta anashuka. Halafu anamwambia mke wangu umeenda wapi? Sasa si umesema niende nyumbani? Sasa mimi nimesema uende nyumbani mimi. Akasema yaani unaniona mimi kama mjinga sana. Siwezi kuona thamani yako nyumbani. Akasema no. My wife, I was joking. Nilikuwa natania. Yaani wewe utaniwi na wewe. Hivi kweli mimi nikisema uende nyumbani kweli? Kaonja muziki. Watoto wawili wamemuonjesha muziki. Wanaume, hebu naongea haya kwa sababu tunafundisha mambo ya familia. Anza kumwangalia mke wako kwa jicho la tofauti. Anza kumwangalia mke wako kama zawadi iliyotoka mbinguni. Mungu ametupa. Ametuzawadia. Hawa mama ni zawadi. Achilia mapungufu yao, achilia madhaifu yao. Lakini kuna vitu wanafanya wanaume hatuwezi. Waulize wanaume walioko Marekani na Uingereza ambako ni fair 50 kwa 50 wanavyoteseka. Moja ya vitu ambavyo wananisimuliaga nikienda, wanasema ai, huko Marekani hakuna cha mke, hakuna cha mume. What? Mnapanga zamu. Kwa sababu kule kazi ni shift. Mama kama anatoka asubuhi, baba anaingia asubuhi. Kwa hiyo unaachiwa watoto. Ufue, upike, ufanye nini? Mama atakuwa anarudi kutoka kazini na wewe unaingia kazini, yeye anabadilika. Kwa hiyo wote wanajua kupika, wanajua kufua. Wanajua unasema si kufulia mashine. Sawa, lakini si nguo zinabidi ziandaliwe, ziwekwe vizuri, upike chakula. Sasa unajua kinachofanyika, wanaume wengi ni kupeleka watoto hotelini. Twende, ingia kwa gari. Peleka hotelini, haya agiza. Kwa mwisho anajikuta anatumia pesa nyingi ambazo angepika angesave. Mimi nakumbuka mke wangu asipokuwepo, ndio muda wa budget kubwa. Naona nikanunue nyama, ikatwe katwe, tupike vitunguu, nyanya. Hey, nenda hotelini na bakuli. Kanunue iliyopikwa tayari. Sasa nyama iliyopikwa tayari hotelini gharama yake itafanana na kilo mbichi. Hamna. Unaona? Na watoto wanajua umefika wakati wa kula ugali, sima na maziwa mtindi. Yeye mwenyewe huko mnasema maziwa lala. Nikitaka kuwapendelea kidogo, nimeongeza avocado, parachichi. Ndio mboga hapo. Mpaka tunatuona tutoto tunauliza, baba, mama atakuja lini? Hey, kimya. Kwa sababu wanajiuliza haya mateso mpaka lini sasa? Yaani kila wakati tu chukua jagi, kachukue maziwa lala. Kachukue zile avocado. Maisha kutaishije? Naambia kata kata avocado, weka na vitunguu na nyanya. Sasa chakula gani hiki? Kwa hiyo ulisema mama Jumatatu, kimya. Tuwaheshimu viumbe hawa. Mama hii. Mengine mtusamehe. Ndivyo tulivyoumbwa. Mungu mwenyewe alituhurumia akasema si vema awe peke yake. Ni vile Biblia imeandikwa kwa summary, huenda alitaka kusema si vema atakufa huyo akiwa peke yake. Nimletee msaidizi. Na ndio maana ukiona gari inaenda kusaidia mwenzake aliyekwama, hii inayosaidia ni nzito kuliko iliyokwama. Mungu kuwaleta nyewe wasaidizi, aliwapa vitu vya ziada kuliko sisi. Ndio maana hapa nafundisha hapa, kuna wamama wanafanya kazi mbili, kunisikiliza, kupanga bajeti ya usiku. Wanaume tuko na amani. Hatujui kinachoendelea. Tunaenda kukutana na surprise kwenye hot pot. Tunakula nini? Wali kuku. Wali kuku. Simama. Simama.
Sema asante, twasema.